Mkuu wa wilaya ya Karatu Teresa Mahongo amewataka viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM kusaidia wananchi wanyonge, wagonjwa na walio na matatizo ya kuporwa ardhi zao kwa kufikisha matatizo hayo kwa ngazi husika badala ya wao kuwa sehemu ya migogoro hiyo ambayo imekuwa changamoto kubwa katika wilaya hiyo. Mahongo ametoa maagizo hayo wakati akizungumza na watendaji wapya pamoja na kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Karatu, ambaye amesema kiongozi atakayejihusisha na kuwadhulumu ardhi wananchi atachukuliwa sheria kali za kisheria. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Sechelela Kongola.
Mjumbe wa kamati ya siasa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Karatu pamoja na makatibu wa kata zote za wilaya hiyo wakiwa katika kikao cha kazi, ambapo baada ya kikao hicho walitembelea hospitali teule ya wilaya na kituo cha afya cha WD. Akizungumzia utaratibu wa kutembelea wagonjwa katika hospitali na vituo vya afya, katibu wa CCM wilaya Karatu Solomoni Tunda amesema huo ni wajibu wa ngazi zote za chama kuwajali wanyonge bila kujali dini na itikadi zao.
Jambo hili tumelifanya hapa Karatu mjini, lakini ni ujumbe ambao watendaji wetu wa kata tulionao hapa wanaenda nao kwenye kata zao na matawi. Yakafanyike haya kwenye matawi yetu yote 87 na kata 15, kudili na shida za watu, ikiwemo hilo la kuangalia wagonjwa.
Karatu Teresia Mahongo amesema kuna baadhi ya watu wanatapeli wananchi ardhi zao, jambo ambalo anapambana nalo bila kujali itikadi ya mtu.
Kesi za watu, kuwatengenezea makaratasi, kuwaweka na kuwachanganya kwamba wanajua kabisa kwamba ni kwa sababu ya kupata pesa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisikia naanza vurugu mjini, wewe aidha uje unong'one, lakini wakati mwingine ni yake uchape kazi.
Naye mwenyekiti wa CCM wilaya Karatu Lucian Akunai amesema chama kimewaagiza watendaji wa ngazi ya kata na vijiji kuwa karibu na wananchi ili kujua chanzo cha migogoro hiyo, huku katibu wa itikadi na uenezi wa CCM wilaya ya Karatu Dastan Panda akisema baraza la ardhi ngazi ya kata liboreshwe ili kufanya kazi kwa mujibu wa sheria.
Ni kuhakikisha kwamba lazima tutafute serikali iwe karibu na maeneo yale, haswa watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, ili angalau tuangalie kwa ujumla kwamba tatizo lile linaletwa na nini.
Tutaomba kwa kupitia serikali ya wilaya kuboresha haya mabaraza ya ardhi yaje kufanya kazi yake kisawasawa kama mfumo ule wa kimahakama tu hadi ngazi ya kata. Tunafahamu maeneo yetu haya, kanda hii ya kaskazini ina migogoro mingi sana ya ardhi. Kwa kazi yetu kubwa ni kwamba hata CCM pia kama chama na kama taasisi ina baraza la wazee ambalo pia litashauri ni kwa namna gani tutaomba miongozo hii ya mabaraza ya ardhi yatakuja kwenye ngazi za chini, na kwa sababu imetajwa kwenye dira ya maendeleo ya 2000.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.